Hello good people, habari za wakati huu. Moja kati ya kanuni ya mchezo inasema hauwezi kukabiliana na adui ambaye haujamtambua vizuri. Wapo watu wengi ambao wana struggle na umaskini, wana struggle na maisha magumu, wana struggle na ukosefu wa fedha. Lakini kitu pekee ambacho kimeendelea kuwapa sababu ya kuendelea kubaki kwenye hizo hali walizonazo, inawezekana ni kutopata uelewa sahihi kuhusu umaskini ni nini na kuna aina ngapi za umaskini. So kwenye hii episode ninaenda kukuelezea tafsiri tatu za umaskini na aina 7 za umaskini. Then kuanzia hapo ninaamini utaweza kujiuliza maswali sahihi na kuleta mikakati ambayo itakuwezesha kupata matokeo ya tofauti. So tafsiri tatu za umaskini. Tafsiri ya kwanza, umaskini ni kinyume cha utajiri, mafanikio na kuwa na fedha. Kama mtu atakuwa hajafanikiwa kupata fedha, hajafanikiwa kufanikiwa, hajafanikiwa kupata utajiri na kuwa na maisha ya mafanikio, tunaweza kusema huyu mtu ni maskini. Tafsiri ya pili ya umaskini, umaskini ni hali ya upungufu au umaskini ni hali ngumu ya kimaisha. Kuna ile tafsiri ya kidunia wanasema nchi za ulimwengu wa tatu ambazo wanaishi maisha chini ya $2 sasa hivi. Kwa hiyo watu wote ambao wanaishi maisha chini ya $2 wanaishi kwenye jamii ambazo miundombinu yake ni mibovu, huduma za afya ni changamoto, mifumo ya maisha almost yote ni migumu, wanavumilia maisha yao kila siku. Tunaweza kusema hawa watu wanaishi kwenye umaskini kwa sababu hali yao ya kimaisha ni ngumu. Kwa hiyo umaskini ni hali ngumu ya kimaisha. Tafsiri ya tatu ya umaskini, umaskini ni mtazamo wa kimaskini. Kuna mtazamo wa kitajiri inaitwa abundance mentality, na kuna mtazamo wa kimaskini tunauita poverty mentality or lack mentality. Poverty mentality au lack mentality ni ile akili ya kutazama kila kitu kama kina upungufu. Kuna watu wanaitazama dunia kwa muktadha huo. Kila wanapojaribu kuangalia duniani wanaona kuna upungufu, hakuna uwezekano wa kuweza kufanya maisha na kufanikiwa. Lakini kuna watu wana abundance mentality, wana akili ya utele. Kila wanapoangalia fursa na maisha, wanaangalia kutokea kwenye jicho la kitu gani kipo, kitu gani kimekamilika, alafu wanajiuliza kutokea kwenye vile ambavyo vimekamilika, nini wanaweza kufanya ili kufanikisha maisha yao. Kwa hiyo hizo ndiyo tafsiri tatu za umaskini. Moja, umaskini ni kinyume cha kupata mafanikio na utajiri. Mbili, umaskini ni hali ngumu za kimaisha. Tatu, umaskini ni mtazamo wa mtu ambao uko kwenye fahamu zake. So aina 7 za umaskini. Aina ya kwanza ya umaskini ni tunaisema financial poverty ama ukosefu wa fedha. Mtu anapokuwa amekosa fedha, huyu mtu yuko kwenye aina ya umaskini, yuko kwenye umaskini kwa sababu ukikosa fedha utashindwa kudeal na mahitaji yako, utashindwa kufanya mambo ambayo yanakupaswa kufanya. Na hii ni moja kati ya aina ambayo inasumbua watu wengi sana na ni rahisi mno kuonekana. You can't fake unapokuwa hauna pesa. Jambo moja la hatari kwenye issue ya ukosefu wa fedha ni kwamba kuna watu wanajidanganya, wanajaribu kuact kwamba wana fedha, wanajaribu kutafuta maisha ambayo yatawaonyesha kwa watu wengine kama wamefanikiwa, ili hali hawajafanikiwa. Kwa hiyo aina ya kwanza ya umaskini tunasema ni financial poverty ama ukosefu wa fedha. Aina ya pili ya umaskini tunasema ni ukosefu wa akili za kitajiri, mentality poverty. Mtu unapokosa akili za kitajiri, hata kama utakuwa katikati ya mali nyingi na utajiri wa kupitiliza, utaishi kama maskini, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaongozwa na akili za kimaskini. Kuna watu wako katikati ya fursa, wako katikati ya mali, lakini maisha yao wanaishi kimaskini, wanajinyima kila kitu, hawafurahii maisha, wanaishi kwa hofu ya kuogopa kupoteza, wanahofia mambo ambayo hayapo. Hii tunaita ni mentality poverty, kukosa akili za kitajiri ambazo zinakupa fursa ya kufurahia maisha na kuenjoy kwenye maisha yako ya kila siku. Aina ya tatu ya umaskini tunasema ni social poverty, kukosa marafiki. Social poverty, mtu anapokuwa amekosa marafiki, hafahamiani na watu, hana mahusiano mazuri na jamii, ni mpweke, anaishi maisha magumu. Huyu mtu tunaweza kusema ni aina mojawapo ya umaskini. Unapokuwa uko mnyonge, uko peke yako, hauna marafiki waliokuzunguka, hauna mahusiano ambayo unaweza ukayategemea na ukakaunt kwamba ni watu wako wanaweza wakasimama na wewe wakati wowote. Hii ni aina nyingine ya umaskini, kwa sababu siku zote tunasema watu ni mtaji, watu ni fursa, watu ni utajiri. Aina namba 4 ya umaskini ni physical poverty, ukosefu wa afya. Mtu anapokuwa ameyumba kwenye eneo la afya, tunasema huyu mtu anakabiliwa na umaskini. Na tatizo kubwa ni kwamba watu wengi huwa wanatumia maisha yao yote kutafuta pesa at the expense ya afya zao. Baadaye wakija kufanikiwa kuja kuwa na pesa, wanaanza kutumia pesa kutafuta afya, which is very wrong. Haitakiwi uharibu afya yako kwa ajili ya kupambania maisha, ila unatakiwa kutumia afya yako vizuri wakati unaendelea kupambania mambo mengine kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wana physical poverty, afya zao ni mbovu sana kiasi kwamba hawawezi kufanya jambo lolote. Aina ya tano ya umaskini tunasema ni non-achievement life, kuishi maisha ambayo hayana matokeo makubwa. Unapokuwa unaishi maisha ambayo hayana maana kwa watu wengine, maisha yako hayana significance. Watu wakijaribu kutrace wewe ni nani, umefanikiwa kufanya nini kwenye maisha yako, wanashindwa kupata kitu fulani cha kushika. Hii ni aina nyingine ya umaskini, inaitwa non-achievement life. Aina ya sita ya umaskini tunasema ni knowledge poverty, ukosefu wa maarifa na elimu ambayo inaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Ukweli ni kwamba kwenye zama hizi ambazo tuko, elimu ni utajiri, elimu ni mtaji, elimu ni kitu ambacho kinaweza kukupa nafasi ya kuwa hatua nyingi mbele kuliko watu wengine. Na unapokuwa umeikosa elimu, kuna vitu vingi automatically unakuwa umenyimwa, kuna vitu vingi unajikuta umebaniwa, hauwezi ukavipata kwa sababu umekosa elimu. Aina ya saba na ya mwisho ya umaskini tunaita spiritual poverty ama umaskini wa kiroho. Na huu ndio umaskini mkubwa ambao unatafuna maisha ya watu wengi, hasa hasa kwenye bara la Afrika na Asia, kwa sababu tafiti zinaonyesha katika Afrika na Asia ndio sehemu ambako kuna nyumba za ibada nyingi, makanisa, misikiti, sehemu nyingi sana za ibada, lakini ndio sehemu ambayo watu wana maisha magumu kuliko sehemu nyingine zote duniani. Kwa nini? Kwa sababu spiritual belief zao, mitazamo yao ya imani, imani ambazo wamezitengenezea zinawafanya waendelee kuwa maskini siku baada ya siku. I hope utakuwa umejifunza kitu fulani kwenye hii episode. Swali la msingi la kujiuliza, wewe ni maskini? Na umaskini wako ni wa namna gani? Au labda ndugu zako umaskini wao ni wa namna gani? Kwa sababu hauna nafasi ya kuweza kukabiliana na adui ambaye haujamfahamu. Thank you so much for having me. Naitwa Severino Lubugo, ni life coach, public speaker na mwandishi. Life coach, public speaker na mwandishi. Yeah, life coach, public speaker na mwandishi. Na unaweza ukapata mawasiliano yangu hapo chini ambapo yameelezwa ni kwa namna gani unaweza ukanipata, ukapata mafunzo, ukapata vitabu au kupata ushauri. Tukutane kwenye session ijayo. Asante.